Were, naanza kwa mada ya wabunge, mshahara upunguzwe. Mimi nasema mshahara uongezwe kwa sababu wabunge wana kazi nyingi. Ona kwa mfano juzi Mwinyi amempa mama tatu shilingi 25,000. Amezitoa wapi? Ni mshahara wake. Huo ni mshahara wake, na wako kama watu 20 wataka 25,000. Mbunge atatoa wapi hiyo pesa? Atatoa wapi hizo pesa? Tuelezane ukweli. Ukifika kwa Omari Mwinyi saa 11 kumejaa watu, wamejaa ndi. Zamani kwa Kajembe watu walikuwa wanaanza kuingia kuanzia saa 10 na kila mmoja ataka pesa. Hizo pesa zatoka wapi? Kila harambee mbunge yaitwa matanga, mtu akifa hapa, naona Omari Mwinyi kila mfu lazima atoe 5,000. Hizo pesa zatoka wapi? Zatoka wapi? Hizo pesa ni za mbunge mfukoni. So wabunge wengi hata wanabaki bila pesa. Naona hapa kwa mfano MCS, hakuna matanga MCS atakosa, yuko kila matanga. Hizo pesa anatoa wapi? Na wajapewa Ward Development Fund. So mimi nasema hizo mshahara hata nafasi ziongezwe zikuwe milioni mbili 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 mbili. Naja kwa mada ya Sarai na governor. Governor hapa ni Abdul Samad Sharif Nasir. Sarai anazidi kujaza tu, hatoshi, kwa sababu kuna wakati ndugu zetu wa Kambo walikuwa wanauza matunda tano wakawa wanafurishwa wakati wa Joho. Tukaenda kwa Sarai tuambia jamaa zetu wanafukuzwa, tutetee kama seneta akasema Wakamba hata Machakos mweza kuuza hizo matunda, si lazima muuze hapa. Namba mbili, akakorofisha mheshimiwa wetu Kalonzo. Maka akamwambia Kalonzo, wewe hutawahi kuwa rais wa Kenya. Kalonzo naye akamwambia hutawahi kuwa gavana wa Mombasa. So kumaanisha Sarai yeye saa kwa sasa ni mwana ambaye hana nyumba. Gavana ni Nasir 10 bila break, mbunge ni mheshimiwa Fadhili tano fresh. Mheshimiwa Mwinyi tushaona kazi yake, but vile nilisema jana, a good dancer knows when to leave the stage. Wakati ukifika unatoka kwa stage, unawachia vijana madigidigi wamenyane. So sisi tuko na digidigi Fadhili, na mheshimiwa mmoja ametoka hapa na anapiga nyef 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 nyef, sijui Fadhili hawezi, Fadhili hawezi, na hata hii mic unaongea naye ni ya Fadhili. Hiyo kitu uliokalia ni ya Fadhili. Siku ile Fadhili alikuja bungeni hapa, ulimfuata mpaka huko kwa hall kidogo, hata uanguke, unataka upewe 100. So mimi nasema waheshimiwa kama hawa ni waheshimiwa wa njaa. Usikie anasema Aroro ni mzuri, sijui Gavana Nasir. Hawa ni Wabaluya. Wabaluya kawaida nilisema jana, Mbaluya akishiba akili inasimama. So mimi nasema kwa upande wa vyama, hizi ni briefcase parties. Hizi ni briefcase parties. Na sheria itungwe, tuwe na kiwango ya vyama na vigezo ambavyo vyama vinaruhusiwa. Asanteni sana.
Kwa kunipatia nafasi. Mimi siasa inakuja, siasa inakuja, na kulingana na mambo ya uongozi, uongozi ni siasa, na hapa bila kuenda mambo mengi, kitu yenye wange inatuleta hapa ni siasa. Mheshimiwa Ruto unajua ameanza kuongea akakusia, akaanza kusema Fadhili, lakini mimi kulingana na hii kura yenye nakuja ya 2022, mimi mwenyewe 2027, not 2022, 2022, 2027, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe utasimama
hapa ubunge hapa Changamwe ningali na mzee, na kama mzee atasimama kule airport kulingana na Pomoa mchapakazi, ukiuliza watu airport amefanya nini, Pomoa kwa tayari kwa ubunge.
Niko na swali ndugu yetu.
Asante sana.
Juzi ulikuwa unafuata Bwana Ruto kwamba Fadhili ya kulipia nyumba.
Ai, Mheshimiwa,
Hiyo miezi 3. Je, ulikuwa unataka pesa ya Fadhili na kumbe kuna Mwinyi?
Mimi kitu ya kwanza hapa Mombasa. Kwanza mimi kitu ya kwanza hapa Mombasa nakaa kwangu. Yeah. Sasa mambo ya kusema ati nilikuwa nafuata Fadhili, Fadhili kama ako na mambo mengine ya propaganda, kitu ya kwanza Fadhili kama anataka ubunge, atuambie huko Port Reitz amefanya nini? Kama kiti kitoko, kiti sahi what imemshinda.
Ingia kwa mada. Mada ni Mada ni Moja mada bedui.
Yeah. Wacha niende kwa mada. Wacha niende kwa mada.
Mada kujibu.
2027. 2027 mambo ya gavana hapa Mombasa, kusema ukweli. 2022 tulikuwa na race ya Mheshimiwa Sarai na Abdulswamad. Lakini nyinyi wenyewe mnajua kitu yenye ilifanya Abdulswamad akafanya mnakani akakuwa gavana. Hapa Mombasa unajua kwamba tunaputu chama. Abdulswamad unajua amepita kwa sababu ya chama ODM. Na saa hii vile tunaongea namna hivi, najua ndo sisi huko kikwetu tunasemange vindu vichenjanga. Sasa kama ulikuwa unategemea kushika chama ama kushika kodi ya mtu, ni kujipanga. Mheshimiwa Deputy Speaker, nani Speaker Aroro, pia kulingana na yeye, ani kulingana vile anafanya speaker, lakini huenda pia hapo mbele mbele na huyo kijana nikimwangalia pia si mbaya, ameongojea tu pia firimbi tu. Na mimi kama Aroro anaweza simama ukava na interested niko na yeye na Sarai, kulingana na sahi Sarai pia ni mheshimiwa. Mimi siwezi nikasema hapo kwa nani kwa miti aniseme Sarai hapa hafai, lakini kama wewe ni mwanasiasa au wote ni viongozi, na mimi kulingana na heshima yangu naomba ukuje wauze sera zao.
Umeongea mpaka umefanya mzee ameenda.
Hapana, ukuje wauze sera zao kwa wananchi.
Summarize.
Na saa hii gavana ako kwa uongozi. Kitu ya kwanza inatakana tuangalie kazi ya gavana inakuanga nini, na saa hii mheshimiwa gavana amefanya nini na nini na nini, ndio ikifika 2027 tuseme mheshimiwa gavana Abdulswamad, tulikupatia hii, umetufanyia hii.
Wajua mada ilikuwa ina kifuli.
Hii. Ah, ngoja kwanza.
Mada ni hii broad based government itapatia nani ukiangalia katika mahesabu yako?
No.
Ni Sarai ama itapatia Abdulswamad?
Sasa Sasa wacha nimalize.
Hivyo tu. Eh.
Nikimalizia nimesema hapo nyuma, nilianza nikisema hapo nyuma kuna watu walikuwa wanatumia chama, na saa hii hakuna mambo ya kutumia chama ati nini. Saa hii itategemea wewe mwenyewe kama ulikuwa na chance umefanya nini, na huyu mwenye anataka amejiuza namna gani kwa wananchi, amefanya nini na nini na nini. That is why nimesema hakuna mambo ya kupewa kulingana vile wanabunge na vile speaker wanasema Abdulswamad na Sarai watapatia na nani, lakini mimi nimemalizia nikisema
Wind up. Sema finish.
Nimemalizia nikisema ngoja Mheshimiwa Ruto ameongea sana.
Boss. Summarize utoke.
Asante, asante, asante.
Eh. Lakini niambia Mheshimiwa Ruto ameongea sana.
Lakini ubunge, Mheshimiwa Ruto ajipange, ajipange na Fadhili, niko napamoa pale.
Sawa.
Yeah.